Anyway, hapa niko na the village. Kwanza nitaanza remerciement. Kama mnaona vitu vya WIFFFA, vitu vya WIFFFA, vitu vya WIFFFA ndio bazee bangu ba vijiji hapa. Benye balinipatia hii matere, bananiuzisha hii matere. Kama nasikia bana, niko nasikia, niko vitu vyangu viko msécurité. Bazee kama hapa. Huyu anaitwa Rajabu Jontani Omari Rajebe.
Omar. Omar.
Hapa tuko mu plantation. Hii plantation napanda nini na nini tena? Ni ya matunda tu.
Ni ya matunda, miogo, ndimu. Miogo muko qualité mbili, muko pikagel na muko yenye inaitiwa kumigulu, ndio ya rouge, hii ya vert ndo pikagel.
Pika gel.
Ile ni ya miezi 6, hii ya rouge na itaweza fanya hata miaka 3, miaka 2 na nusu. C'est bon, ça vile anapenda.
Donc nataka kusema hii miogo après miezi 6 inaanza kuvuniwa.
Bahe, ndio ya vert.
Mbo nitakuwa nauliza uliza ma question tofauti. Na carré moya ya miogo ya miezi 6, carré moya inauzikana ngapi?
200,000 huku kwetu.
200,000 hapa kwetu Baraka hivi. Na kwa kusema kama mtu ana bulongo akodi carré na alime kama analima ye peke, hana nafasi akodi kukodisha carré moya ni ngapi?
15,000 francs.
15,000 francs. Akilima ye analima ye peke na anapanda. Ba après 6 mois anauzisha 200,000, $100.
Anaosha 200,000. $100.
Unasikia ndugu yangu, tuko nasema oh, Fizi kuna njala, Baraka kuna njala, Baraka kuna maskini. Pori yote iko bure. Yaani huko mwanaume garçon jeune ukingali na nguvu, utaweza kulima zako carré 10. Si mtu mmoja ataweza kulima carré zake 10.
Hata 15.
Tuweke moyenne, ukilima carré zako 10, nguvu ni zako, ulikodi carré 10, sa 50,000.
Sasa 50,000.
Ukikosa sana unauzisha 2 millions. 2 millions à peu près $1000 mu 6 mois. Auyapata mutai.
Unapata mtai tena ya mingi sana.
Ewa mimi nakuremercier sana na nakuféliciter. Uko de village mwenye iko modèle. Mnamuona gisi iko. Ni de village kwanza analima. Anaencourager jeunesse juu ilime. Na anaencourager diaspora. Batoto ba Mwambango. Bana ba Nshimbaki. Muko Bulaya. Mugini yenu ikingali vide. Na hakuna kwenye tabambia bana place ni kingali vide muvile ya Baraka umerea Baraka ni place ya ngambo ya huku Mshimbaki.
Mshimbaki de.
Bulongo hivi benye banaanza kuja kununua hii fasi ni watu kutoka Magoma, kutoka Mauvira, kutoka Mabukavu. Je, mwe batoto ba mugini ni mumubwila bashangazi yangu bachinalani bababu yangu najua sitakusema jina huko Etazini, huko Australia, shangazi yangu huko Canada, huko Etazini, huko Angleterre. Bulongo yenu kingali bure hii. Kuna terezi kingali bure. Mukuye kununua bulongo. Kesho kesho kutwa hii maparcelle hii itakuwa ni manyumba. Leo hivi kwa quartier hapa nitabaonesha video yake inafunguliwa hapa yulu ya Mwamkoko hapa.
Monge monge.
Zinajengwa nyumba za watu wa Bulaya. Inaitwa quartier gani tena?
Quartier na kama naita kama jina gani hivi ya Petit uma alikuwa na ni leader ndo nani? Batoto wa leader, leader uma leader wa Kongo. Nani? Batoto Mbavu. Quartier Mbavu.
Mbavu. Quartier Mbavu.
Oh, sasa.
Quartier Mbavu iko humo chini. Avant quartier Mbavu moja.
Mbavu moja.
Nilikuwa huku mwaka jana, parcelle ilikuwa inauzikana kama $1000. Hivi parcelle ziko ku $3500. Parcelle mu quartier Mbavu ilikuwa inauzikana $1000 mwaka jana. Leo parcelle mu quartier Mbavu inauzikana $3500. Bulongo iko huku. Historia ya mikartusi iko hapo. Mbona watu wako wasema wapande? Unajua nini watu wanapanda mikartusi? Eske ina bei, ina soko?
Ina soko tena mzuri sana. Maana kila kitu kyote huko kwetu kiko na valeur. Haiko ile Baraka ya zamani. Hapana, ni Baraka ya sasa. Bo, na kia kupongeza na mimi namremercie kwa watu bote wenye biko nje. Antuka na mremercie sana juu ni mmoja wapo kwa tupatia nguvu ya kufanya maendeleo. Na hivi tuko naye, tuko mwele shamba yake, hivi ni mshamba yake. Nilimkutana yuko nafanya kazi na anapanda mingine mimea, mapera, ndimu, maembe, kartusi.
Tunakuja kupanda nini leo?
Antuka na mremercie, ni mwanaume sana. Bandugu yetu mkwe mfuate mfano pene yeye iko. Msikalie huko, Baraka ni yetu.
À chaque fois tuko naishi Canada.
Okay.
Batajiri ya kwanza Canada. Benye banaitwa ba millionnaire. Ni balimaji, ni bakufuga. Kama huko Canada, kama hujafika Canada, Canada kuna nafasi kunaitwa prairie. Donc ni kama vile kwetu tunaita sisi mumu Congo forêt équatoriale. Benye bako mule ni balimaji na bafugaji, na ndio bako nalisha Canada mzima na banapeleka vingine Europe, banapeleka vingine Asia, banapeleka vingine Etats-Unis. Tulime bandugu yangu.
Kulima muna chakula, kulima muna pesa, kulima tutapunguza umaskini. Message kwa bajene ya kwetu ya Kibembe, bajene ya Baraka. Musikali tu aventure kucheza cheza maludu, kutembea tembea, kuikalikala mu mabiro. Hapana. Kwa kutaka ukwe bwana mu 5K ukwe millionnaire, ingia mkilimo. Tukue na perseverance. Anza na kidogo, usiendi kutamani cha mwingine. Tumikisha akili yako, tumikisha nguvu yako, kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu, tumikisha nguvu. Najua kweli kila mwanzo ni mzito nini, tusikue ile ya watoto wa Kibembe shina unda ine. Leo mwingine nakuja kuvamiwa na jeunesse kutoka Burundi. Leo hivi wakimbizi wa Burundi wakatala kurudia kwao, waseme bana bako South Africa. Bubembe nakuwa naitwa South Africa. Bakimbizi wa Burundi bakwambia hata mbafunge na kamba. Abatarudia.
Abawezi rudia.
Bakwambia bana vipi watarudi Burundi? Oya. Unasikia sasa sisi watoto wa mugini kesho kesho kutwa tutakuwa ni pale palikuwa kwetu. Ni wale vile yetu wale. Tusikali unakuwa ukuta mtu alienda kusoma, mimi ni licencié, siwezi kutumika kazi ya mashamba. Hata shamba, si unaona leo hatuna bureau, wifi na bureau.
Tuko na bureau, iko na bureau.
Unaona?
Tena ya mzuri.
Tena ya mzuri. Mu bureau wifi mko nini?
Kila kitu, ma ordinateur, manini, yote.
Kila kitu. Muko ordinateur, muko mapare, muko mapare yote, ma équipement yote, ma outil yote yenye bureau inaomba. Unasikia wewe singoyele mtu akue pale akue kukwe. Na kwa kweli kila saa tuko napata mademande. Mtu anakuwa ananiandikia demande, wewe niko natafuta kazi, akue kutumika mu bureau. Utatumika mu bureau kwa kufanya au kuosha vyombo vya makuku.
Au tu wapi?
Unataka kwetu kutie mu bureau au kukuya kulima.
Au kia kulima.
Eh bwana, au kukuya kuchuma mapapai, au kukuya kupanda mapapayo.
Baba kulima mapai.
Sasa ukiona mimi mtu mwenye alipandaga hii mapapayo avec persévérance, patience atapata titre, atakuwa mu bureau.
Esa, okay.
Ndio niko naona mtu unakuwa unapata nini? Oh, mie nilifanya informatique, nilifanya secrétariat, nilifanya hivi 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 na hivi. Naambia bana, kazi yetu sisi ifo unaanza ku zero.
Ndio.
Parce que mimi semaga vision kazi yangu naanza kupromouvoir. Unaanza chini ndio unapanda yulu. Hautakuja tu haujaosha, bwana, haujaosha chombo ya kuku, haujakuya kwa arroser mamimea yetu eti wewe nikupatie mu bureau. Eh bana, hata ulikuja na licence zako za Denmark. Na tuchukue système ya Bangereza. Bangereza hebo abajali na niveau ya diplôme yako, banajali na compétence. Banajali na compétence yako, kenye unajua, kenye ushakafanya maisha yako. Unakuja kukuta wewe ulikuwa ku university Kisangani, Lubumbashi, Bukavu.
Ha?
Maisha yako hayatumikaka. Nitakupatia kazi gani? Nikikuuliza tuko nafanyisha mama interview, ushafanya nini maisha yako? Oh, niko licencié, niko graduate, nilisoma. Ushakafanya nini na unafanyaka nini? Sasa uje kuniambia makaratasi ya mingi. Kumbe twende tuchange système. Leo watoto wa Kibembe wenyewe wako mu diaspora banawaza kuleta maendeleo. Ile maendeleo bataleta ma machine ya mpya, nouvelle technologie. Batangaje banani? Mwataka tena tulete ba technicien kutoka Tanzania, kutoka Magoma, kutoka Mabukavu na wao watoto wa mgini wako. Tujifunze kazi ya mikono, tutumikishe bulongo yetu. Naenda kuambia mkue kwetu tununue materrain, tulimishe. Vyakula vyote vina pesa, mimea yote ina pesa. Leo kila kitu hivi ni franga. Kama kisi niliwaambia 2025 niko na contrat na compagnie chinoise itakuwa naniomba kila mwaka 8000 tonnes ya majani ya mikaratusi. 8000 tonnes ndio majani ya mikaratusi tu 2025. Sasa ya 8 tonnes, hapana 8000 tonnes, 8 tonnes, yani tone 8 za majani ya mikaratusi.
Oui, mi. 8 tonnes. Toni munane.
Sasa hivi bana, kama utakuwa intéressé ndio ununue terrain, panda mikaratusi pour que uembarque mwa hiyo aventure. Okay, merci. Video yangu hii naipitishia Mshimbaki. Ndio kwenye niko napitishia hii video Mshimbaki Mwambango yulu ya kanisa ya Bamalikia. Merci.